Hi everyone, hope you're doing well from wherever you're watching this channel, depending on your time zone. Now, when the UDA government came to leadership, we asked so many questions that we've never got answers today. The first question was that why is this government overtaxing Kenyans? Uhuru was surviving on 80% taxes and he was able to develop this country to heights where William Ruto can never take it to in his 10 years' time. He might not. But Uhuru had 8%. These two came with 16%. Then they told us that they found empty coffers. They need money to pay debts. They have no money to run the government. It was as if the government is collecting money and it has account where they just keep money. Yet we know very well they collect today and they are spending. They collect as they spend. It was like Ruto is not collecting, so nothing to spend. That was a narrative that was planted in the mass by none other than the impeached deputy president Rigathi Gachagua. We found empty coffers. Tuliona mapesa zikibebwa kwa magunia kwa Wilson Airport. That's a narrative we said here. Ndio huwa nashangaa itakuwaje Mheshimiwa Uhuru Kenyatta just to forgive Gachagua like that. Gachagua alimharibia jina pakubwa sana. That's what we were being told, and we were really very patient. We were patient to allow them to at least re-strategize and run the government. Patience has expired date. We are no longer patient because we learned that these people were just lying to the people. Kwa saizi wako na account wamecollect pesa ngapi wakaweka ndani. Sababu walisema tulipata pesa zimebebwa. Ni kama pesa serikali inakusanya inaweka mahali, alafu hao wakuja watumia baadaye. Now, to understand how they have been abusing taxpayers' money with the issue of overtaxing without service delivery, without any development. Sababu mimi tangu nione Mheshimiwa Ruto akichukua uongozi, sijawahi ona mradi wowote ambaye ameanza ukakamilika na ikawa kabisa amefanyia wananchi kazi. Bado 2 years. I saw a headline in Taifa Leo newspaper, Taifa Jumapili. And you look at that headline, they are saying that when this government came to power, there is the irony of 683 staff at the office of the deputy president from 145 that the office had previously with the previous occupier of that office, William Ruto. This is a whopping difference of 538. Yani hakukuja kaeka double staff. Haku triple, it was more than that. Kinaya cha wafanyikazi 688, 683 wa Gachagua. Idadi ya wafanyikazi katika ofisi ya naibu rais aliyebanduliwa mamlakani Rigathi Gachagua iliongezeka kutoka 145 hadi 683 ndani ya miaka miwili. Haya yalifanyika licha ya Bwana Gachagua na Rais William Ruto kudai kuwa serikali ya Rais mstaafu Uhuru Kenyatta haikuacha pesa zozote katika mikoba ya hazina ya kitaifa. You can read the whole story. How possible was this? You find empty coffers in an office where the previous occupier had 145 staff. Then you bring in 538 more, making it 683. Kenyans, it was time for UDA government to reward their loyalty.
Not even with the existing position. They had to create a position that does not exist, offices that do not exist, duties and functions that are not there. You will come to discover that we are talking about 538 ghost workers. So kama ofisi inahitaji mtu mmoja and there is an occupier in that office, hawa wengine wanaenda wapi? These are just ghost workers and a possibility of rewarding loyalists who are there with you during the campaign. Ni maneno mawili tu sisi tutasema, ghost workers na wandani ambao hawana kazi, wanatafutiwa kazi pasipokuwa na kazi, wapewe tu mshahara wa serikali. Mambo mawili, nothing else. Hii ni serikali ilituambia they found empty coffers. That is why during Gachagua's impeachment, Kenyans said kufa dereva, kufa makanga, wote waende. Simply because there's no good person between Ruto and Gachagua. They are both bad. They should go. Ndio maana hii impeachment ilikuwa inasema hatukatai Gachagua. Hakuna mtu alisema Gachagua asiende. Watu walisema ndio Gachagua aende, lakini aende na boss wake William Samoei Ruto. Now you can find one of the reasons why Kenyans were saying that these two must go. Removing one cannot be a solution to our problems. It should be all of them going in order for you to provide a solution to our problems. People were there helping in campaign, and now you promise them jobs. Which job do you have? Hakuna. So just come and put these people on payroll. Chief of staff ako kule. Koske. Naandika chini wako kwa mshahara. Haya mambo Mheshimiwa Ruto na Gachagua walijua. Hakuna mahali Ruto atajitenga na haya maneno. Chief of staff ako kule ndio anaandika. Hiyo Gachagua tu ni mdogo hapa, hakuna kazi kubwa. They were rewarding their friends without considering that you are the person who elected them to the office. Kumbe mlikuwa mnatengenezea watu kazi. Walisema we are not here to create employment for few. This was employment for few. How did they got salary when they found empty coffers? Instead of cutting down on expenditure, cost cutting, including even in reducing the staff. Mimi nimeona hata mpaka haya mashirika ya kibinafsi. Saa zingine they normally even reduce the staff wakati wanaona ya kwamba biashara haiko sawa. How do these people increase? If Ruto had 145 staff that Uhuru had appointed to that office, Uhuru's chief of staff at State House alipeana 145 wakakuwa kule. Gachagua 538. Eh? Yet hao wengine walikuwa wanafanya kazi, hao walikuwa kufanya kazi gani? The issue of ghost workers in this office so that individuals will have put salary for themselves kwa akaunti moja wapate. Yaani Gachagua hakuridhika na mshahara wake. Atengeneza watu 538 awawekee mshahara, utapata ni mabilioni ya pesa iongezeke kwa mshahara wake. You follow, you might find that there was no any kind of staff. Hawakuwa. Kwa 538 labda wako tu 100, 400 ni watu ambao hawapatikani mahali popote, lakini mshahara inakuja na inaenda kwa mifuko ya watu binafsi. Chief of Staff State House anajua kuna vile utapata mshahara bila yeye kujua. If this is what is happening in the office of the deputy president, what about the office of the president? Because chief of staff ni mmoja. Yeye kutoka kwa hiyo orodha hauna mshahara. Tumeona na mpaka wanafuta chief of staff wa Gachagua juzi. Kwa tu mmoja. Kama ofisi ya Gachagua iko hivi, what about the The president's office. It tells you that there is massive ghost workers across the board under UDA administration. Hiyo ndio hali tumewekwa, na huko ndio pesa zenyu za ushuru zinaenda. Mkiona mnatoa ushuru na muone maendeleo, basi hili ndio shimo ambalo limechimbwa, pesa za mlipa ushuru zinatumbukizwa pale. Hiyo ndio serikali ya Kenya Kwanza. I don't know your views, but let us meet in the comment section to continue with this discussion. Thank you so much and see you in our next video.